Online TV.
Iweka. Singida oye! Singida oye! Na ninyi mnapaita Singapore ya Singida. Mnasema watu walizoea kuona mataa Dar es Salaam, sasa mataa wanayaona hapa Dar es, wanayaona hapa Singida. Nitashangaa sana kama watu watakuja kusimama kwenye mataa haya haya halafu waseme serikali ya awamu ya tano haijafanya kitu. Nitashangaa sana kama watu watapita kwenye barabara hizi hizi zilizojengwa tangu enzi za Magufuli, leo wafike wamtukane Magufuli huku wakisimama kwenye barabara za Singida. Singida mimi ninaijua na ninyi mnaijua. Barabara ya kutoka Singida hadi Babati miaka ya nyuma ilikuwa ni ndoto. Watu walikuwa wanateseka kwenda kutoka hapa Singida kwenda Babati. Barabara ya kutoka Singida kwenda mpaka Mwanza ilikuwa ni ndoto. Nakumbuka wakati nikiwa nabomoa baadhi ya nyumba hapa zikiwepo jengo la polisi kwa ajili ya kupitisha barabara. Inawezekana tumeshasahau. Barabara ya kutoka Singida kwenda Manyoni kwenda Dodoma haikuwepo kilomita 245. Watu walikuwa wanateseka, wanalala njiani. Leo barabara ni lami. Leo tunataka barabara ya kutoka Mkiwa ikaunganike na Mbeya, nayo tutaichapa tu kwa sababu tumetengeneza zingine zote. Singida oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Singida, ndiyo maana nimekuja hapa kuwaomba tena kura. Ndiyo maana nimekuja hapa kuwaombea hawa wabunge, muwape. Ndiyo maana nimekuja hapa kuwaombea waheshimiwa madiwani ili tukaendeleze mahali palipobaki, kwa sababu tunajua hela tutapata wapi, tunajua mipango hii ipo, na kwenye ilani ya uchaguzi mmeona kurasa zote 303 zinazungumzia masuala ya maendeleo. Ndiyo maana tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa mtupe tena miaka mitano tukatekeleze yale ambayo tunataka kuyatekeleza kwa ilani yetu. Ninafahamu msije mkafanya majaribio ya miaka mitano. Miaka mitano ni mateso. Ni lazima mchague mahali ambapo mnafikiri tutaenda mbele. Ni lazima mchague watu wenye uchungu na ninyi. Ni lazima mchague watu ambao siku zote watamtanguliza Mungu katika maendeleo yenu. Na ndiyo maana nimekuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu, katika uwanja huu huu kuwaomba kura. Kwa ujumla, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, serikali imetumia bilioni 470.4 kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Singida. Bilioni 470.4 zote zimelala hapa. Msiniulize zimetoka wapi. Hatukukopa pesa kutoka nje. Fedha hizi ni zenu wa Tanzania, zilizokuwa zinachezewa, zilizokuwa zikiliwa na mafisadi. Tumewabana mafisadi, fedha hizi zinaingia kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Singida oye! Singida oye! Kwa sababu nchi hii ilikuwa imeshakuwa shamba la bibi. Kwenye madini tulikuwa tunaibiwa, na walikuwa wanajitokeza hata Watanzania wenzetu kuwatetea. Kila mahali tulikuwa tunaibiwa. Tumejitahidi baada ya kuingia madarakani katika kipindi cha miaka mitano, tumeamua kutoa elimu bure. Watoto wetu wameenda shuleni. Tumeamua kujenga vituo vya afya zaidi ya 487 katika nchi nzima. Tumeamua kutengeneza miundombinu mbalimbali. Tumeamua kupeleka umeme katika vijiji mbalimbali. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka vijiji 9570. Na Tanzania nzima ina vijiji 12,280. Kwa hiyo ukijumlisha vijiji tulivyovikuta Na vile tulivyovipelekea umeme vimebaki vijiji 2600 na ushe. Haviwezi vikatushinda. Tumeweza 9570, tuje tushindwe 200, 2600 tu. Ninawaahidi hapa jua linawaka. Ndani ya miaka miwili mitatu vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Singida oye! Na kwa bahati nzuri tumeshaweka mikakati mizuri. Tunajenga bwawa kubwa la umeme, nalo lilipigwa vita sana. Tukatafuta fedha bilioni 6, trilioni 6.5 zetu wenyewe wa Tanzania. Bwawa la Nyerere linajengwa litakalotoa umeme megawatts 2115. Tutaliunganisha kwenye gridi ya taifa mpaka hapa Singida. Maana yake umeme utakuwepo. Miaka ya nyuma inawezekana mmeshasahau, hata umeme ulikuwa wa mgao kila mahali. Tumeanza kusahau. Ni kwa sababu kazi kubwa ya watu mliowachagua wametimiza wajibu wao. Singida oi! Na ndiyo maana niko hapa ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba kura zenu wote. Wana CCM mnipe kura, wana Chadema mnipe kura, wana Kafu mnipe kura, wana ACT mtupe kura, wana TLP mtupe kura, UDP mtupe kura, na kila mmoja atupe kura, hata ambaye hakuna chama, kwa sababu maendeleo hayana chama. Kwenye taa zile za barabarani Chadema haziwamuliki, Kafu haziwamuliki, CCM haziwamuliki, wana ACT hawaziwamuliki, hata paka wanaopita mle usiku wanamulikiwa. Sisi tunataka maendeleo, na tunataka maendeleo kwa Watanzania wote bila kubagua dini, bila kubagua makabila, bila kubagua hata vyama. Na ndiyo maana tunawaomba mtupe kura za kutosha. Ninawashukuru sana viongozi wa dini sana, na nasema kwa dhati ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru sana Watanzania wa dini zote, wa madhehebu yote, hata wale ambao hawana madhehebu. Tulipopata ugonjwa wa korona duniani, watu wakawa wanakufa maelfu, hata kule Ulaya maelfu wanakufa. Niliwaomba kwamba ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu viongozi wa dini, hapa hakuna mtu yoyote mwingine anaweza akatusaidia, bali ni Mola, ni Mungu peke yake. Niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wa dini kwa heshima kubwa, mkakubali tukafunga kwa siku tatu, lakini tukafunga tena siku tatu kwa kumshukuru Mungu. Mungu amejibu. Hili ni somo kubwa kwa watu wengine duniani kwamba kinachoshindikana kwa binadamu kwa Mungu hakishindikani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu wetu kwa kuliweka taifa hili special. Ninyi ni mashahidi, mnaona hata majirani zetu bado wanapateseka sana. Niwaombe watu wa duniani watambue Mungu yupo, na katika Mungu hakuna kinachoshindikana. Na mimi nawashukuru sana viongozi wa dini, endeleeni kuwafundisha watu wa mataifa wajue kwamba katika Mungu hakuna linaloshindikana. Na mfano mzuri ni sisi Tanzania. Leo tulivyo banana hivi, si tungetoka hapa tumekufa wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.